Hii ni Wasafi News leo hii kutoka mkoani Katavi. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5 anayefahamika kwa jina la Richard Kalolo amejeruhiwa kichwani na usoni baada ya mvua kubwa iliyonyesha ndani ya halmashauri ya manispaa ya Mpanda, huku ikiwa imeambatana na upepo mkali uliopelekea nyumba za watu takribani 17 kubomoka na zingine kuezuliwa mapaa. Jina langu Rebecca Kinyonyo. Mvua hiyo ilionyesha majira ya saa 12 jioni ikichukua muda mfupi, imewaacha baadhi ya wakazi wa mtaa wa Migazini kata ya Nsemulwa wakiwa hawana chakula wala makazi.
Mvua imekuja imeangusha nyumba yote, mahindi yote yamelowana. Sina chakula chochote na kwa kuweka watoto wangu sina. Yaani kila kitu nimeharibikiwa, hata pa kulaza watoto sina. Naomba serikali nisaidie. Nisaidie pa kulala, hata pa kupata chakula kula watoto wangu siku ya leo.
Naomba na mwanangu kama ndio hivyo, na yeye kapata ajali, kavimba hapa, kisu imejaa hapa kichwani, ametoka nywele. Sasa sijajua kindani, maana amepondwa na ukuta. Kana umri ka miaka 5.
Naye mtoto aliyeangukiwa na ukuta akizungumza na Wasafi News amesema kwa sasa hali yake sio nzuri.
Mimi najisikia vibaya.
Ehe, ilikuwaje?
Niko pale mlangoni, kaka alikuwepo pale, alikuwa mle amelala. Akasikia ukuta unabomoka ndani, akakimbia, mimi ndo likaniangukia.
Ikakuangukia. Nsemulwa wakiwa hawana chakula wala makazi. Naye mtoto aliyeangukiwa na ukuta akizungumza na Wasafi News amesema kwa sasa hali yake sio nzuri. Kwa upande wake, kiongozi wa mtaa huo Bwana Kenneth Kaombwe amethibitisha nyumba 17 kubomoka na kuwataka wakazi wa eneo hilo kuwahifadhi wenzao huku wakiangalia namna sahihi ya kuwasaidia.
Mida ya saa 12 mvua iliyokuwa inanyesha hapa nilikuja na upepo mkubwa sana. Kimsingi upepo huo umepelekea kuangusha nyumba zaidi ya 17, lakini pia mtoto mmoja mpaka saizi hali yake sio nzuri na mpeleka hospitali. Imeponda kichwa na kichwani ana majeraha mengi yasiyopungua 4, lakini hali yake sio nzuri, amekimbizwa hospitali. Lakini kupelekea hii mvua imeendelea kunyesha hapa, nyumba 17 ziko nje na mpaka saizi wananchi hawa hatujui mpaka saizi watalala wapi, wataelekea wapi. Hivyo basi mbinu mbadala kwa kuanzia sasa, kwa kila mwananchi mwenye ana nafasi tunapeleka vitu nyumbani kwake ili mradi tu tupate usalama wa vitu, lakini pia wa familia kwa ujumla.
Kwa upande wao, majirani waliojitokeza kuokoa vitu kwenye nyumba zilizoharibiwa na mvua wameiomba serikali kuwasaidia walioathirika, ukizingatia wengi wao ni wanawake wanaolea familia peke yao.
Binafsi nimeweza kushuhudia maafa yaliyotokea kutokea na hii mvua. Ilikuwa ni kali isitoshe. Imesababisha madhara makubwa kwenye makazi ya watu, watu wengi wamekosa makazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusaidia ili hao watu wapate sehemu za kuishi na pamoja na chakula kwa hawa watu, maana vitu vingi vimepotea ikiwemo vyakula ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kuwasaidia.
Yaani serikali iwachangie hata kiasi kidogo cha fedha, iwachangie kama huyu mama Kilai, Na huyu jirani yake. Mungu kwa kweli, yani serikali iangalie kwa hili.